Ndugu zangu, ndugu wa Tanzania, napenda nilizungumzie kidogo swala ambalo limezungumziwa katika mitandao la kujadili kauli ya Mama Samia Suluhu alipokuwa amesikika akisema kwamba aheshimiwe. Kuna watu ambao walisema kwamba pengine kusema kwake huko kunatokana na kutokujiamini, pengine kusema kwake huko kunatweza wanawake kwa sababu yeye ni mwanadamu kwanza kabla ya kuwa mwanamke. Lakini mimi kwa kutazama nimeona kwamba Rais Samia Suluhu anadharauliwa sana. Mojawapo ni pale ambapo alikuwa amekemea polisi wasionee watu na kuwabambikia kesi na kadhalika, lakini kesho yake IGP Sirro akajitokeza kwa kauli ya kumkaripia kusema kwamba ati kuna kauli amezisikia za kwamba polisi wanaonea watu ni kwa sababu watu wanaangalia upande mmoja. Kwa maana nyingine, Sirro IGP alikuwa anamkaripia au anakinzana na kauli ya rais. Pengine kwa nchi nyingine hili linawezekana kwa sababu IGP anakuwa sio mteule wa rais. Pengine mtu wa kawaida kama mimi naweza nikapingana na rais kwa sababu hajaniteua popote, mimi ni mpiga kura. Lakini IGP ambaye anateuliwa na rais, ambaye anateuliwa na amiri jeshi mkuu, anathubutu kutoa kauli za kukinzana au hata kwenda mbali kumkaripia rais. Ni kweli rais anaposema anahitaji kuheshimiwa. Vile vile mlimuona huyu IGP akitamka na kusema kwamba nchi itasimama pale ambapo watatoa ushahidi wa mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe kuwa ati anahusika na kesi ya ugaidi. Lakini walifanya hivyo ili kumwandamaini rais na kumfedhehesha sana katika macho ya kimataifa pale ambapo walimpa ushahidi wa uongo na maneno ya uongo kwamba ati Mbowe alikuwa amekimbia nchi. Alikuwa amekimbia nchi kwa namna gani iwapo Mbowe huyu huyu ndiye ambaye rais alimrudishia fedha zake ambazo alikuwa amenyang'anywa? Amekimbia nchi vipi wakati Mbowe huyu huyu ndiye ambaye alitoa matamko kadhaa akiwa nchini kuhusiana na katiba mpya? Lakini pale ambapo alipokuwa akitaka kujihusisha na kongamano la katiba mpya, ndipo hapo shadowy people wakaenda kumshawishi Rais Samia Suluhu ati aende kuruhusu Mbowe akamatwe kwa kesi ya ugaidi, jambo ambalo hata Magufuli mwenyewe hakufanya. Sasa leo hii baada ya Mama Samia Suluhu kukataza watu wasikamatwe ovyo, polisi wanakamata hata wachora vikatuni ambao hata Magufuli hakuwakamata. Tena kuna wakati mwingine nilimsikia akisema hivi, ni kweli kichwa changu kina uvimbe? Hivi ni kweli kichwa changu kimekaa hivi? Hakuwa na maneno, hakuwa na tatizo na wachora vikatuni. Lakini leo hii ili kumchafua rais, ili kumfedhehesha na kulidharaulisha jina lake, IGP Sirro na polisi wanaenda kukamata wachora vikatuni. Pia tulisikia waziri wa afya alipompa amri IGP kumkamata Askofu Gwajima, na mimi hapa siko kwenye context ya kwamba Askofu Gwajima akamatwe au asikamatwe, ashtakiwe au asishtakiwe, lakini mliona wazi IGP Sirro akivimba, IGP Sirro akivimba akibishana na waziri ambaye ni mteule wa rais kwamba ati anataka apate barua na aangalie kama kuna sababu yote ya kumkamata au la. Lakini zaidi sana mmeona, ukiacha IGP Sirro, kuna mtoto wa Omar Mahita, nepotism katika jeshi la polisi. Mtoto wa Omar Mahita, Omar Mahita ambaye alihusika katika kumuua Imran Kombe, au Imran Kombe aliuawa yeye akiwa IGP, na yeye moja kwa moja alihusika Kwa maana waliweka cover up nyingi sana, na hata wale waliokuja kushtakiwa hakuna hata mmoja ambaye amenyongwa leo. Walimuua jenerali wa polisi, shujaa wa vita vya Kagera, Jenerali Imran Kombe, ambaye hata wakati fulani mwaka 1982 83, wakati wa mataifa makubwa yakipredict nani atakayeweza kuchukua usukani wa nchi baada ya Mwalimu Nyerere kung'atuka, mojawapo ya watu waliokuwa juu sana wakiwaziwa kwamba wangechukua urais wa Tanzania ni Imran Kombe. Lakini huyu shujaa akauawa na mshenzi Omar Mahita. Na ndugu zangu, kama hamfahamu, leo nawatangazia kwamba kupigwa kwa Tundu Lissu risasi kulifanyika baada ya Omar Mahita pamoja na wastaafu wa vyombo vya ulinzi na usalama, wakuu wa majeshi ya ulinzi na usalama, ikiwemo wakuu wa majeshi waliopita wa jeshi la polisi, kukutanika na Rais John Pombe Magufuli akilalamika kwa nini hasaidiwi. Mojawapo aliyetoa wazo na kushawishi kwamba Tundu Lissu apigwe auawe ni Omar Mahita. Omar Mahita ndiye aliyeshauri Rais John Pombe Magufuli Tundu Lissu apigwe risasi. Ukiacha hayo, mtoto wa Omar Mahita ndiyo ambaye amehusika kumuua kijana wetu shujaa Komando Samuel. Like father like son. Kama vile baba yake Sabaya alivyochoma watu ndani, ndivyo hivyo Sabaya alivyofanya unyama wa kuwaingizia watu chupa sehemu kusikosemeka, wa kuwapiga watu misumari, wa kuua na kadhalika. Ndivyo hivyo huyu mtoto wa Omar Mahita, baba yake ambaye alimuua Jenerali Imran Kombe, shujaa wa vita vya Kagera, shujaa mpiganaji wa Tanzania, leo hii mtoto wake naye pia anaua komando. Kwa nini rais asiseme kwamba aheshimiwe? Na ninawashangaa sana, nawashangaa sana wanajeshi wa Tanzania, makomando wa Tanzania, mnauawa na polisi kama kuku, mnauawa na polisi kama kuku. Komando wenu, kijana wenu Samuel alikuwa na PTSD, post traumatic disorder, hali ambayo au ugonjwa ambao haufahamiki sana, unatokana na trauma ya kwenye vita, makelele ya mizinga na kadhalika. Na mataifa yote duniani sasa yanahangaika na ugonjwa huo au yanahangaika na athari hiyo ya post traumatic disorder. Mkamfukuza kijana wenu, lakini siwalaumu, pengine hamkujua, mlidhani kwamba amefanya ukaidi, mlidhani vijana wale walifanya ukaidi, lakini walikuwa na post traumatic disorder. Hata hivyo, baada ya kuondolewa jeshini, badala ya kupatiwa msaada wa matibabu, na afya zao, ati anatokea polisi mmoja mshenzi, mtoto wa Omar Mahita pamoja na Kingai, wanachukua fedha zao mifukoni, wanachukua na simu zao na kisha kumuua. Ewe komando, ewe mwanajeshi, ewe jenerali, kama Omar Mahita aliweza kumuua Imran Kombe, hata wewe jenerali wa majeshi Mabeyo, usidhani kwamba uko salama sana. Kama komando kijana wenu ameuawa kinyama na polisi, asitokee komando yoyote, asitokee lieutenant colonel yoyote, asitokee brigadier yoyote, asitokee lieutenant general yoyote, asitokee jenerali yoyote atakayedhani siku akiwa peke yake, siku amestaafu, kwamba atapona katika utawala wa kidhalimu. It is time. It is time that this kind of nonsense will be brought to an end in our country. It is time that these despotic people, the people who act in impunity, are made to suffer the consequences of their action. Kama ninyi wanajeshi Mnaweza kwenda Kongo kuleta amani, kuleta uhuru, kufanya wananchi wa Kongo, kufanya wananchi wa Mozambiki, Cabo Delgado waweze kuishi kwa amani. Kwa nini mnadhani kwamba ni jambo la kawaida na ni jambo jema kunyamazia ushenzi unaofanywa na polisi nchini Tanzania? Kama ninyi mashujaa wetu mliweza kumwondoa Nduli Idi Amini, kama ninyi mashujaa wetu mliweza kumwondoa Mreno kwa kuwasaidia Frelimo, mliweza kuwaondoa Wareno kwa kuwasaidia Swapo, mliweza kuwaondoa waliokuwa wametawala Zimbabwe, Ian Smith. Kwa nini muone ni sawa kuendelea kuwaacha washenzi wa aina yoyote nchini Tanzania ambao wanakandamiza uhuru wa wananchi, ambao wanadharau mandate ya wananchi kuchagua wanayemtaka, wanaingia kwenye majukwaa ya siasa kama vile alivyosema Harry James kwamba msipotuchagua tunaingia kwenye madaraka, msipotuchagua hatuleti maendeleo na la kutufanya hamna. Na alipokuwa anasema hivyo, alikuwa si kwamba tu anawaambia wananchi, alikuwa anawaambia hata na ninyi wanajeshi, kwa sababu nanyi pia ni wapiga kura. Harry James alikuwa anawaambia makomando, Harry James alikuwa anawaambia majenerali, Harry James alikuwa anawaambia maluteni kanal kwamba kama hamtatuchagua, mtakayemchagua hatatangazwa, na vile vile tutaingia na hatutaleta maendeleo na la kutufanya hatuna, hamna. Ndio maana msichukue maneno yangu, ndio maana wanaweza wakaua kijana wenu ambaye alitoka tu kupambana Kongo, kuweza kupambana na magaidi ili wananchi wa Kongo waishi kwa amani, waishi kwa uhuru. Kwa nini uhuru huo sio wa muhimu kwa wananchi wa Tanzania? Kwa nini mwananchi wa Tanzania leo hii ninyi walinzi mnaoweza kupambana na maadui wa ndani ya nje na nje, kwa nini leo hii msifikishe mwisho tabia ya kumfanya mwananchi aishi kama digidigi nchini kwake mwenyewe? Tabia ya kumfanya mfanyabiashara aone kama kupata fedha na kuziweka benki ni uhalifu. Tabia ya kumfanya mwanasiasa aonekane ati kwa kudai kwamba kuwepo na tume huru ya uchaguzi, kuwepo na katiba huru ambayo itahakikisha utawala wa sheria, ati huo ni ugaidi. Enyi wanajeshi wa Tanzania, lazima mkae na watawala muwaambie kwamba this nonsense has to come to an end. This nonsense has to come to an end. Msaidieni Rais Samia Suluhu, kwa maana kuna washenzi ambao wameteka nyara instruments of power, wanateka watu bila hata yeye kujua. Anaamuru walioonewa wafunguliwe, wanakataa. IGP anamwambia nitawaruhusu, nitawafungua baada ya miaka 2. What a nonsense! What the hell is that? Rais anasema waliobambikiwa kesi waachiliwe. IGP anamwambia nitawaachia baada ya miaka 2. Anajua gharama ya kuweka baba wa mtu, mume wa mtu ndani miaka 2 pasipo kesi, pasipo hatia. Wengine wenu ni ndugu zenu wanajeshi, wengine wenu ni dada zenu, wengine wenu ni kaka zenu, wengine wenu ni baba zenu. Hakuna sababu yoyote kuwa na jeshi la wananchi Tanzania, jeshi la kulinda amani ya Tanzania, jeshi la kulinda uhuru wa Mtanzania. Kama ninyi mnaweza kwenda Kongo na kulinda uhuru wa Kongo, kama ninyi mnaweza kwenda Mozambiki, Cabo Delgado, na kulinda uhuru wa Mozambiki, lakini wananchi wenu wanaishi kama digidigi. Dada zenu, kaka zenu, mama zenu, shangazi zenu, wajomba zenu wanaishi kama vile swala wakiwa porini, akiwa hana uhakika kama ataiona kesho, kwa sababu kuna machinja chinja, kwa sababu kuna watekaji nyara, kwa sababu kuna washenzi wasingiziaji kesi, kwa sababu kuna washenzi wasingiziaji kesi, na hawa hawajali kama huyu ni mwanajeshi.
Au ni nani? Au ni jenerali? Au ni komando? This nonsense must come to an end. Na kusihi sana Jenerali Mabeyo, kutana na rais, itisha kikao cha vyombo vya ulinzi na usalama. Mtegemezeni rais, mtegemezeni rais aweze kuwrest away power from these shadowy forces ambazo ni machinja chinja wanaowatesa wananchi wa Tanzania, wakiwemo ndugu zenu, wakiwemo mama zenu, wakiwemo dada zenu, wakiwemo kaka zenu. Mwalimu Nyerere alisema kwamba jeshi la Tanzania ni jeshi la wananchi, ni jeshi la kulinda uhuru wa wananchi, na kamwe halitatumika wala halitakubali kuona uhuru wa mwananchi wa Tanzania unachezewa na yeyote na adui yoyote, awe ni wa ndani au awe ni wa nje. Ndugu zangu wa Tanzania, asanteni, asanteni sana.